Yes, ni mwendelezo wa mashambulizi ya ENT Entertainment hapa 7 Media. Mimi ni Brands TZ. So tuko na challenge mpya kabisa. So nitakuwa nawauliza watu mashairi na yasoma, alafu wenyewe wananiambia mashairi hayo yanapatikana kwenye wimbo gani. Hii ni 7 Challenge, mimi ni Brands TZ. Let's go. Tunaanza na mshikaji wangu yuko hapa, anaitwa Kid Boy. Ni aje mzee?
Kama kawa ni aje?
Kama kaa.
Good tu.
Uko vizuri kwenye muziki?
Uko vizuri.
Unasikiliza muziki wa aina gani zaidi?
Mimi ni mpenzi wa Bongo Flava, Singeli kwa sana.
Okay. Yeah.
Na mara moja moja nasikiliza mziki wa Mombao, mziki wa asili wa Kiafrika.
Sawa. Kekerekeke, Irene Uwoya lazima atakuteka. Umeona? Kekerekeke, Irene Uwoya lazima akuteke. Wimbo gani na umeimbwa na msanii gani? Ndi.
Ufahamu.
Wimbo huu unaitwa Ngongingo. Ni wa Rayvanny akiwa amemshirikisha CEO wa 7 Media, Baba Levo.
Ngongingo.
Umeipata eh?
Irene Uwoya wela.
Okay.
Tuko fiti.
Tuko vizuri mzee wangu.
Sawa. Kuna lyrics niko nazo hapa, nitakusomea haya mashairi alafu niambie yanapatikana kwenye wimbo gani na umeimbwa na msanii gani.
Okay.
Tuko fiti.
Tuko vizuri mzee wangu.
Sawa sawa. Okay. Kuna hili shairi linasema nilipelekwa puta, sikubembelezwa kupewa hadhi, nikala vya mafuta wakati mimi hadhi yangu ni ya nazi.
Huu wimbo wa Zuchu bwana.
You are a failure.
Siku nilipelekwa kwa wali na kale vya mafuta. Huyu Zuchu.
Umekosa. Wimbo huu ni wa Mbosso unaitwa Umechelewa.
You are a failure. You can never make it.
Shairi ya Mbosso si yanajulikana.
Bwana mshelele. Bwana mimi Mbosso nisamehe sana ndugu yangu.
Nilipelekwa puta, sikubembelezwa kupewa hadhi.
Beni huyu, Beni Creek, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Anipa raha, moyo upo na mabano, penzi lake ni taa, walinazi 25. Niambie huu wimbo ni wa nani na unaitwaje?
Anipa raha penzi
Anipa raha, moyo upo na mabano, penzi lake ni taa, walinazi 25.
babu huyo Nandy huyo.
Nani?
Nandy.
Okay.
Nandy tena Nandy kama remix au ni ya kwake mwenyewe na Alikiba nafikiri.
Ameimba na nani? Ndio niambie. Okay.
Hii nyimbo nimeisikiliza sana.
Umesikiliza? Okay, Benny Creek amefaulu, amepata bana. Huu wimbo unaitwa Da, umeimbwa na Nandy pamoja na Alikiba.
Anipa raha, moyo po kwa mabano.
Mstari huu au haya mashairi yanasema kwamba anajiuliza why hawataki tu enjoy, sisi tufurahi, wakiona tunajidai wananuna kama vile wanatudai. Umeona? Narudia tena. Najiuliza why hawataki tu enjoy, sisi tufurahi, wakiona tunajidai wananuna kama vile wanatudai. Niambie, huu ni mstari unapatikana kwenye nyimbo gani na umeimbwa na msanii gani?
Sijui Lunya, mimi sijui. Yesu! Walai hata sijui.
Huu mstari unapatikana kwenye wimbo wa Baba Levo bana. Umeona unaitwa Amen. Mshikaji wangu hapa hivi Eddie ameshindwa kurecognize mstari huu unapatikana kwenye nyimbo gani, lakini unapatikana kwenye wimbo wa mkurugenzi wa 7 Media Baba Levo featuring Diamond Platnumz, au sio? So Eddie amefeli challenge yetu 7 Challenge.
Najiuliza why hawataki tu enjoy, si tufurahi. Wakiona tuna
Karo vipi?
Fresh.
Sawa, mtashirikiana kwenye huu mstari ambao nitawasomea hapa, alafu mniambie unapatikana kwenye nyimbo gani na ni msanii gani ambaye ameimba, au sio? Mstari huu unasema kwamba nikiteleza Baba ananiinua, hujanitupa wala hujanijutia, kama ni toba zimejaa gunia, ukweli ni kwamba tu umenihurumia. Niambieni huu mstari unapatikana kwenye nyimbo gani na ni msanii gani ambaye ameimba?
Hebu anza kwanza, ladies first.
Carlo Ancelotti.
Kwa mimi hapo pagumu.
Amsikilizi gospel.
Okay, ngoja nijaribu. Huyo kama sio Joel Lwaga huyo. Mimi nahisi huyu kama mimi nahisi bwana Joel Lwaga kwa sababu ndo msanii wa sasa hivi naona kama anakimbiza sana. Unajua hii ngoma itakuwa kutoka kwake huo mstari.
Yeah.
Nimekosea.
Sasa wimbo unaitwaje?
Nyimbo hapo ule sitabaki kama nilivyo. Huu ndio ni mpya mpya wa juzi kati huu.
Okay.
Nahisi kama Ajemba na Moni Centrozone kwenye hii hizi zili freaks za sasa hivi nahisi ndio huo.
Yeah. Au sio? Ndugu yetu Super Nyota amekaribia karibia, nadhani amempata msanii.
Kiteleza baba unaniinua, hujanitupa wala hujanijutia.
7 Challenge Brands TZ Zetu.